أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu. Safari yetu imekuwa ni ndefu, hatimaye tulifikia hatua ya kutaja hizo kanuni. Kanuni namba moja ilikuwa ni sunnatu tadafu, kwa maana ya kanuni ya Mungu katika kupambanisha viumbe vyake, na tukaeleza kwa kirefu namna gani mapambano na msuguano na ushindani baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kuwa ni kitu endelevu tangu Mwenyezi Mungu alipotuumba akamwacha Ibilisi kwamba aendelee kuwa hai, ilikuwa ni ishara ya mapambano kuendelea. Mapambano baina ya haki na batil yataendelea kuwa ni mapambano ya daima mpaka kiyama kisimame. Na Mungu akawaambia mwanadamu na Ibilisi washuke ardhini, na akawaambia kwamba ba'dhukum li ba'dhin aduwwun, mtaendelea kuwa baadhi yenu kwa baadhi ni maadui. Tumelieleza kwa kirefu sunnatu tadafu, pakiwepo na hali ya kupambanishwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatima yake kuna kinachoshinda na kuna kinachoshindwa. Ghulibat sayaghlibun. Na ikiwa ni hivyo basi, kinachofuata ni sunnatun nasri, kanuni ya Mwenyezi Mungu katika ushindi. Ushindi unapatikana vipi? Ushindi katika hali zote za viumbe vya Mungu, na hatuna maana ya ushindi katika medani ya vita tu, bali katika misuguano yoyote ile, katika mapambano yoyote, katika ushindani wowote ule, kuna mwenye kushinda na kushindwa. Lakini kanuni za Mungu zipo katika kumwekea utaratibu mwanadamu kwamba akifuata utaratibu huu atashinda, akienda kushoto akafuata utaratibu ule atashindwa. Haya ndio tulioyaona na tukaelezea sababu za ushindi ni zipi kwa mujibu wa Qur'an, na tukaona mambo ya msingi kabisa kwamba unaweza ukawa unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu, lakini pia usishinde katika jambo lako kwa sababu umekosa baadhi ya masharti na taratibu ambazo Mungu kaziweka. Leo tumemaliza kama tulivyoahidi katika darasa iliyopita, tumemaliza kanuni namba 2 ambayo ni sunnatun nasri, Ambaye hakwepo arejee katika darasa za nyuma. Leo tunaingia katika jambo jipya, kanuni namba 3, sunnatul makri wal kaidi. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu katika mambo ya makri na vitimbi. Hili ni jambo la msingi sana, na nitapenda mniazime masikio yenu tuweze kulielewa, kwa sababu lau ukilielewa vizuri utagundua kwamba mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha haya ya duniani kwa woga wa hali ya juu, asiwe anaamini kwamba yuko salama na makri ya Mungu, kwa sababu tabia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka katika kumtandika mja kwa lile jambo alolifanya ambalo silo, hana haraka. Na Mungu amesema katika Qur'ani, yastadrijuhum min haythu la ya'lamuna au la yash'urun, la ya'lamun, kwamba Mungu anakukokota taratibu, anakupeleka taratibu kiasi wewe hujui, mpaka akutie shimoni ni dakika ya mwisho. Sasa tukiyafahamu vizuri, tutaishi kwa wasiwasi katika haya maisha. Hatutokuwa tunaamini kwamba tuko salama na makri ya Mungu wakati tunafanya mambo sio ya sawasawa. Ni jambo la msingi sana. Hawezi kuwa anajiamini mtu kwamba amesalimika na makri ya Mungu ila mtu fasik. Na haya maneno ni aya ya Qur'an. Kwa hivyo hatuko salama na makri ya Mungu. Salama yetu ni kufuata ya Mungu. Kwa hiyo lazima tulisikilize kwa umakini, na kama nilivyosema ni jambo la msingi sana. Neno makri tunalitumia katika lugha ya Kiswahili. Waswahili wakisema makri wana maana, na ukirejea katika vitabu vya maulamai utaona imeelezwa kwa kirefu. Sisi hatutaki kuanze kuchambua, tutamaliza nusu ya darasa kueleza maana, lakini pamesemwa ni atadbiru bikhafai, ni kule kufanya mipango ya kutekeleza jambo lakini kwa siri, hulitekelezi kwa wazi. Mtu anayefanya makri na vitimbi huwa hafanyi jambo kwa wazi, hupanga mikakati kwa siri. Naomba tuyaandike maneno haya kwa herufi kubwa, kwa sababu yatatuongoza sana huko tunapokwenda. Atadbiru, mikakati, unapanga mambo yako kisha unayafanya kwa namna ambayo si ya wazi. Inawezekana dhahiri ya yale mambo ikaonekana kwamba ni jambo fulani, lakini batini yake ikawa ni jambo jingine. Mungu anayafanya hayo dhidi ya wale wanaoyafanya mambo dhidi ya viumbe wengine. Sitaki twende mbio sana kuelezea, nataka nitoe kisa, masimulizi ya kweli ambayo yatasaidia kila mmoja kuelewa maana. Ni rahisi sana kuelewa kwenye kisa, alafu baada ya hapo hizi aya za Mwenyezi Mungu nyingi nyingi sana tutazielewa baada ya hapo, kwa sababu kwenye vitimbi tu al-kaid kuna aya zaidi ya 40 zimetaja neno hilo, na hatuna maana kwamba palipotajwa ndio kuna maelezo hayo. Kuna visa vyenye kuashiria hayo yaliyotajwa kwa jina kaid, nazo ni aya nyingine nyingi. Tutoe kisa cha kweli kwanza kitusaidie kuelewa nini maana ya makri na kaid. Katika nchi ya Saudia palitokea kisa cha kweli miaka kadhaa iliyopita. Palikuwa na mama mmoja anaishi na mumewe katika mji wa Riyadh. Huyu mama alikuwa ni mke wa huyu bwana, lakini huyu mama ana baba yake, na baba yake yuko hai, na yule baba yake ana mke ambaye sio mama yake na huyu binti. Nadhani tumeelewana. Bila shaka mara nyingi mahusiano yanakuwa si mazuri, kunakuwa kidogo kuna beri ya baina ya binti na baba yake kiasi fulani.
Tukubali huo ukweli. Lakini hali hiyo ilikuwepo. Kwa bahati mbaya, yule baba mtu akafa, na alikuwa tajiri mkubwa sana. Alipokufa, mirathi ikagaiwa na binti yule akapata. Zilikuwa pesa nyingi sana. Akamwambia mumewe, mimi kwa pesa hizi nilizozipata, mimi napenda mambo ya pwani na maisha ya pwani. Kwa nini tusiame hapa Riyadh, twende tukaishi Jidda? Tujenge nyumba yetu pwani nzuri, tununue eneo, alafu tuishi maisha yetu. Mimi napenda mazingira hayo. Mume akamkubalia. Lakini mume akamwambia, lakini sikiliza, haya mambo ya kwenda kutafuta kampuni ya ujenzi na kuanza kuingia mikataba na sheria hii na ile na kufuatiliana, tuachane nayo. Acha mimi nichukue jukumu la kujenga mwenyewe, nisimamie mwenyewe. Nikabidhi, andika kwa jina langu, alafu mimi nitasimamia kila kitu. Tuepukane na kero za makontrakta hawa na makampuni yao. Sawa sawa, wewe mume wangu, baba wa watoto wangu, hakuna neno. Akachukua pesa zile, mama yule akamkabidhi mumewe. Mumewe akaenda Jidda na akajenga kasri hiyo, vila, nyumba kubwa ya kisasa maridadi, kiasi kwamba anaisimulia ni huyu mama sasa, baada ya kuwa kisa kimefikia hatima, yeye ndo anakuja kukisimulia yaliyomfika. Anasema tukahama, tukatoka Riyadh tukaenda Jidda. Anasema nilikuwa na furaha katika maisha yangu, sikupata furaha hiyo. Nyumba ilikuwa kubwa ya kisasa, kisha ninaishi na mume wangu nampenda, tunaishi na watoto wetu katika nyumba nzuri sana na maisha mapya ambayo nilikuwa nikiyaota, na hasa baada ya kuwa nilipata tabu na mke wa baba yangu. Sasa nimepata changu na mimi naishi na mume wangu. Anasema ghafla siku moja mume wangu anaingia na mwanamke, ananiambia hivi, huyu ni mwenzako, ataishi nyumba hii, mtaishi pamoja. Akamwambia, umeoa wala hujaniambia, basi sawa, lakini pia unamleta katika nyumba yangu. Si ilikuwa umpeleke hata mahali pengine angalau mkaishi huko, kwa nini lazima umlete katika nyumba yangu? Bwana yule akamwambia yule mke wake, nani kakwambia hii nyumba yako? Akamwambia, muogope Mungu wewe, hii ni nyumba yangu na tumekubaliana na ni urithi wa baba yangu na nimekupatia pesa. Akamwambia, hapana, hii sio nyumba yako wewe, imma ukae na mwenzako, huwezi katafute pa kukaa. Wakati huo tayari nyumba ishaandikwa kwa jina la ya mume. Waume nkina sisi jamaa, eh? Ili mradi mama yule anasema hali ilivyokuwa hivyo, nilipatwa na dharba kubwa sana. Nilikusanya watoto wangu nikaondoka nao mpaka kwetu kwa mama yangu Riyadh. Nikifika, mama yangu ni mtu mzima, ni mwalimu alostaafu, yuko nyumbani tu anakula mafao yake. Pia ikawa ni dharba kubwa kwa mama yangu, ikawa dharba kubwa sana. Hali iliyonipata mimi, nilianza kupatwa na maradhi ya afya ya akili, sonona, msongo wa mawazo, yani kwa maana depression, sonona ikanipata kiasi kwamba mama yangu akamtafuta rafiki yake ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ushauri na saha, akawa ananitibu, anakaa na mimi vikao, kikao namba 1, namba 2, ili anitibu kisaikolojia hali iliyonipata, dharba iliyonipata. Anasema kwa bahati nzuri tukaenda na yule rafiki yake na mama yangu mpaka hali yangu ikawa nzuri. Mama yangu akaniambia, mwanangu, binti yangu, we akili yako nzuri, ulikuwa ukifanya vizuri shuleni, rudi kasome. Nikaenda college nikasoma, nikawa nimetulia sasa na focus kwenye elimu. Bahati nzuri nikaenda katika kidato cha juu nikamaliza, nikaamua kuingia kusomea medicine, udaktari. Nikachaguliwa, nikawa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kwenda kusoma Marekani. Nikaenda na ndugu yangu mwanaume kama mahram, nikaenda Marekani nikasoma.
Nimesoma mpaka nikafikia kuspecialize takhasus. Miaka 9 nimekaa Marekani nikisoma. Nikahitimu masomo yangu vizuri sana katika upasuaji. Nilikuwa mtaalamu hodari katika mambo ya upasuaji na tajimili, kuhakikisha mtu ambaye amepasuka pasuka, ameungua ungua, namrejesha vizuri Marekani. Nikarudi nchini, nikaajiriwa katika hospitali kubwa sana Riyadh, daktari bingwa. Niko na watoto wangu na familia yangu, mama yangu, tunaishi. Anasema siku moja nilipangiwa kwenda Uingereza mkutano, mambo ya mikutano ya wataalamu. Ilikuwa kesho natakiwa niende airport, niondoke niende Uingereza nikahudhurie kwenye mkutano. Leo kabla sijaaga hospitali, akaja mtu, akaletwa mgonjwa, mume na mke, hali zao mbaya sana, wamepata ajali, hali mbaya sana. Nikaamua kuvaa tena nguo za kazi, nikaingia masaa 8 operation mpaka wakarejea katika hali ya sawasawa, mimi nikaondoka. Siku ya pili nikasafiri kwenda Uingereza kwenye mkutano. Nilikaa kwenye mkutano Uingereza wiki 2. Niliporudi baada ya wiki 2, niliporipoti tu hospitali, nikawa nakagua, nikaletewa faili, nikaambiwa hawa ndio wale wagonjwa ambao uliwatibu kabla hujasafiri, faili lao ndo hili, wanaendelea vizuri. Nikawa napekura kukagua faili, nikitizama jina naona, mbona huyu ndio alikuwa mtalaka wangu huyu, mbona huyu ndio alikuwa mume wangu, alafu yuko na mkewe, aliwatibu bila kujua. Nikaondoka guu mosi guu pili mpaka kwenye chumba ambacho wamelazwa, nikiwa nimevaa mask. Nikifika pale namuuliza mgonjwa, wewe ndo fulani? Anasema wewe ndo fulani. Ndio, mimi ndo fulani. Namuuliza unanikumbuka? Mimi anasema sikukumbuki. Anasema nikatoa ile mask nikamwambia mimi nilikuwa mke wako. Aliponiona tu na kunifahamu, anasema alilia kilio cha mtoto mdogo. Anamuuliza unalia nini? Anamwambia mimi bwana nilishaona mauti, Mungu kaniokoa, na mimi nilikuwa nakuandama wewe, nimetoka Jida na kuja Riyadh, najua taarifa zako kwamba umesoma, umekwenda nje, umesoma Marekani, umerudi, sasa una kazi kubwa na mshahara mkubwa na watu wote wanakuheshimu. Nilikuwa ninakuja mimi hapa Riyadh ili nikuumize zaidi, nije nikupokonye watoto, lakini Mungu akanionyesha njiani kabla sijafanya hilo, na kuomba tafadhali nisamehe sana. Anasema nikamwambia sikusamehe, labda unirejeshe mali yangu, urithi wa baba yangu umeninyang'anya, umeishi na mkewe. Anasema bwana yule akasema, nakupa nyumba, chukua nyumba yako, nimekurejeshea. Anasema nikapokea nyumba yangu, nikamwambia nimekusamehe. Mama huyu daktari anasema kwa furaha nilokuwa nayo nikaiuza ile nyumba, thamani yake ilikuwa imepanda mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa furaha nilokuwa nayo, theluthi, robo tatu, yani nilibakiwa na robo moja, robo tatu ya mali yote, thamani yote ya nyumba nilitoa sadaka, nikabakiwa tu na robo moja katika robo nne, nikatoa sadaka. Sasa yeye mama huyu ndo amekuja kusimulia kisa hicho. Haya ndiyo alomfika, lakini hatima yake ikawa ile. Swali, haya yote yako nje ya mkono wa Mungu? Unaona namna Mwenyezi Mungu anaweza kumkokota mwanadamu akamfikisha katika hatima. Mnakumbuka kisa cha mwanzo tulichowaambia cha wale mapacha wawili? Mmeona makri ya Mungu.
Mnakumbuka kisa kingine tulichohadithia cha yule mrithi aliyenyang'anywa mali miaka 20, yule alompokonya akaenda kumchumia huku alipokuja kufa ghafla, mrithi pekee akawa ni yule aliyonyang'anywa, akarithi mali yote na faida. Tunataka kusema hapa kuna kitu kinachoitwa makri ya Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mungu anasema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Watu hufanya vitimbi, hufanya mikakati ya siri, na Mungu hufanya yake. Lakini Mungu ni mbora wa kufanya hayo. Yastadrijuhum, anawapeleka hatua kwa hatua mpaka wanafikia katika hatima ambayo hukuitarajia. Hili hajasalimika yeyote katika sisi. Lazima tuwe na tahadhari sana na Mungu katika hilo. Sasa tuingie katika darsa. Nadhani wengi tumeshaanza kuelewa maana ya makri na kaidi ya Mungu, namna Mungu anavyoweza kukokota taratibu taratibu. Sasa kabla ya hapo tufafanue jambo jingine muhimu kwa wale waliokuwa nyuma katika darasa zetu. Rejeeni katika mfumo namba ngapi? Namba 4. Unasemaje? At-ta'yidu. At-ta'yid tulisema ni kupata auni ya Mungu. Auni ya Mungu maana yake msaada wa Mungu kwa namna isiyokuwa wazi, eh? Msaada ule aliopata yule Msudani yule alopigwa makofi yule mwendesha baskeli, eh? Kuna mambo unaoyafanya wewe alafu unaghafilika kwamba kuna mipango ya Mungu katika kuendesha mambo pia ambayo haiko wazi. Lazima tuelewe hili. Hebu tutizame aya katika surati Nisa aya ya 9. Mungu anasema hivi: waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hii aya inasema hivi, na waogope wale ambao lau wangekufa wangeacha nyuma yao kizazi dhaifu, watoto dhaifu. Watoto dhaifu manake mayatima ambao hawana msimamizi. Basi na wamche Mungu na waseme maneno ya sawa sawa. Hii aya bado haijaeleweka, dhahiri yake ndo hiyo. Umeelewana? Mungu anasema na waogope, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Aya hii maana yake ni nini? Falyattaqu Allah, na wamwogope Mungu katika kudhulumu mayatima, kwa sababu wao wenyewe wanaweza kuondoka wakaacha yatima. Kwa maana kwamba madhali wewe unaweza kuacha yatima, ogopa yatima wa wenzako, kwa sababu ukifanyia dhulma mayatima wenzako, maana yake ni kwamba unafungua milango ya uwezekano wa yatima wako kufanyiwa. Namna ya kulinda yatima utakaowaacha ni kujali yatima wa wenzako. Hizi ni kanuni za Mungu, na hakuna mwenye dhamana ya kwamba hawezi kuacha yatima. Hakuna kwamba umechukua ahadi kwa Mungu kwamba wanao hawatokuwa yatima, wajukuu wako hawatokuwa yatima. Maana sisi ukishaanza kuwa na wajukuu unahamisha mapenzi kule, wajukuu ndio marafiki. Sasa wajukuu wakiwa ni yatima ni wakwako. Ukitaka kujua, nenda katika fiqh ujue nafasi ya babu upande wa baba ni nini. Babu upande wa baba hata kuozesha na maamuzi ya ndoa ni ya kwake kuliko hata mtoto wake. Ndio sheria ya Kiislamu ilivyokuwa jamaa, kwamba wewe babu upande wa baba, mtoto wako wa kiume una mamlaka na watoto wajukuu wako kuliko baba yao. Tuko pamoja jamaa? Sasa hakuna mwenye dhamana kwamba hawezi kuacha yatima. Unataka yatima wako wakae sawa sawa, hebu anza kushughulikia yatima wengine. Ndio sitara kwa yatima wako. Ndio maana ya aya hii ya 9 katika Surati An-Nisa. Kwa hiyo maisha ya duniani yanahitaji tahadhari ya hali ya juu. Unajua hiyo tahadhari ya hali ya juu inaitwaje?
Inaitwa takwa. Ndio maana ya takwa. Umeelewana? Kwamba Mtume amesema kwamba takwa ni kama mtu kutembea katika miba alafu akatizama kwa makini anaweka wapi mguu. Haweki mguu kila mahala, anachagua pa kuweka mguu Kwa sababu akiweka ovyo ovyo atachomwa na mwiba. Takwa ni maisha ya tahadhari katika dunia hii. Kila mmoja aishi kwa tahadhari, asione amesalimika na makri ya Mungu. Fasiki ndio anayeamini kwamba yuko salama tu, kawafanyia wanasema mizengwe, kawafanyia mizengwe jamaa na hakuna kinachotokea, yote poa tu. Huyo ni fasiki. Ama mtu ambaye anamfahamu Mungu hawezi kuona amesalimika na makri yake. Anaweza kumkokota Mungu akamfikisha mahala hakutarajia. Sasa tufahamu kanuni moja kwamba aljazau min jinsi la amali. Umeelewana? Hiyo sio aya ya Qur'ani jamaa, ni kanuni tu ambayo inakwenda sambamba na Qur'ani kwamba malipo yanatokana na amali ilivyo. Aljazau min jinsi amal, ile amali yako ndiyo inaleta malipo. Wanadamu wakisema malipo ni hapa hapa duniani, maana yake ni kwamba wana experience eh? Maana yake kanuni za Mungu zitakukokota mpaka zikurejeshe mahala upate jambo. Ndiyo Mtume akasema mwenye kumchimbia ndugu yake shimo, yeye huanguka katika shimo hilo. Tuko pamoja? Fanyia mwenzako makri, hila, hadaa, unam blackmail mpaka unamfikisha mahala unaona umemweza sana. Ujue kwamba kuna kanuni za Mungu zinazohitaji utafiti dunia ifanye. Ndio tumesema kwamba katika sunnatu ta'yidi, kupata auni ya Mungu ni ulimwengu haujafanyiwa utafiti eh? Unahitaji research, watu waangalie tajriba ya mwanadamu. Wewe katizame katika mji wako, katika eneo unaloishi, wale watu waliokuwa na vitimbi vya hali ya juu ambao wako katika miji yote. Ukienda miji yote utawakuta tu. Ukienda Tanga mjini utawakuta, ukienda sijui Kilimanjaro mjini utawakuta, ukienda ni wale watu ambao ndio wenyewe wenye mji wenye vituko. Mungu amewaita katika kaumu Saleh tis'u rahtin, tis'atu au tis'u, wallahu alam, rahtin. Watu ambao walisema si lazima tutoke tukamuue Saleh. Walipokwenda Mwenyezi Mungu akawaangamiza kabla hawajamfikia. Sio kama tumeelewana? Sasa kasome mpaka ujue makri za kimataifa. Mataifa ya kimagharibi yanafanya makri gani kwa wanyonge, kisha ufahamu kwamba Mungu naye yupo na ana taidi yake. Nimesema hili somo lazima tulisikilize kwa umakini, linahusu maisha yetu ya kila siku, linapaswa limtie hofu kila mwenye kumtambua Mungu. Tutizame aya za Qur'an. Mungu anasema katika surati An-Namli, wa makaru makran wa makarna makran, na wakafanya mikakati vitimbi vyao, mipango ya siri. Wa makarna makra, Mungu anasema na sisi tukafanya mipango yetu. Wamefanya na sisi tukafanya, sio? Wahum la yash'urun, ili hali hawajui. Fandhur kaifa kana aqibatu makrihim, tizama vipi ulikuwa mwisho wa vitimbi vyao. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, watu wa Saleh hao, kwamba tuliwaangamiza na watu wao wote, kwamba Saleh nabii wa Mungu hana dhulma kwa mtu yoyote, kasimamia kuwaongoza watu, pakasimama jamaa tisa vigogo hao wakimji, wanasema sisi huyu jamaa hawezi kutuletea letea hapa eh? Wakaamua waondoke, wakamvamia katika nyumba yake wamuue. Katika lile pango walioweka, waliokuwa transit, wamejipanga waondoke, Mungu akahakikisha limeanguka lile pango likawafikia. Lile pango walokaa wanasubiri waende, pakatokea lilotokea, ambapo ukiwapeleka wataalamu wa sasa hivi katika ule mfumo namba 1 na namba 2 watakuonyesha sababu za kuanguka hilo pango eh? Lakini Mungu anasema yeye alilishusha likawafukia. Ile makri yao iliishia pale pale na makri ya Mungu ikatawala. Nadhani tuko pamoja. Mungu anasema wakadhalika, na vivyo hivyo, Ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha, tumefanya katika kila mji, katika kila nchi, akabira mujrimiha, waovu wake wakubwa, yani wale waovu wakubwa wa kimji. Liyamkuru fiha, ili wafanye nini? Hivyo vitimbi vyao na makri yao. Si hata Ibilisi aliachwa ili afanye ya kwake, lakini si Mungu anayefanya, amekuacha ili ufanye mitihani, utie mtihani wengine. Liyamkuru fiha, ili wafanye mipango yao ya siri dhidi ya binadamu wengine. Kisha Mungu anasema wama yamkuruna illa bianfusihim, hawafanyi vitimbi na makri ila dhidi ya nafsi zao. Ukishayajua haya ya Mungu utajua kwamba makri yoyote unaifanya unajifanyia wewe, kwa sababu hatima yake mbaya kwako. Kwa hivyo Mungu anasema wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun, lakini hawahisi. Hii ni Suratul An'am aya ya 123, 123. Huu ndio mjengo wa kijamii, ndio mjengo wa kimataifa. Ndio tuliwahi kusema katika kisa cha Nabii Yusufu, wale kina mama wenyewe wale wa kimji wale ambao ukitaka jambo lako la kisiasa la kamati maalum lazima uwakusanye wao. Ukitaka jambo lako lifike kwa watu lazima uwakusanye wao. Jamani, hawajulikani kila mji jamani hao. Kwamba yule kiongozi wa kisiasa akitaka kufanya mafiongo yake lazima awapate wale. Na ni wana ushawishi wale, wakiliingia jambo lile linakuwa. Sasa wale ndio waliamua kumchafua mke wa mtawala Zuleikha, kwamba mama akafanya mambo haya, mmesikia habari za mama. Na yule mama alipoona kwamba wameshika hao mambo haya, akajua haya mambo lazima yaharibike. Dawa kubwa ni kuwaita niwaalike nyumbani ili nimalizane nao. Ndio walialikwa nyumbani wale. Kisha Yusuf akapitishwa pale, wakakata mikono yao kwa visu wakimenya vitunguu, shughuli ile ya chakula ile. Lakini baadaye nao wakashangazwa, ma hadha bashar, huyu jamaa si mwanadamu huyu, huyu ni malaika huyu. Akawaambia huyu ndo ambaye mlikuwa mnanilaumu mimi kupitia yeye, mnaonaje sasa na nyie? Kwa sababu na wenyewe ni maibilisi, wakaona hapa penyewe hapa ilikuwa inafaa kulaumiwa, kwa hakika haikuwa inafaa, hapana. Kwa hivyo aliwaleta wale wambea wa kimji, wale ambao ni magwiji. Na ndivyo jamii zilivyojengeka jamaa, eh? Unataka fitna, wanakueleza. Ukiwashtakia jambo lako wanakuambia sasa sikiliza, tuachie sisi. Wewe ushafikisha, tuachie sisi, tutafanya hivi na hivi na hivi, lakini na wewe tutizame bwana. Basi watu wanakaa wanazungumza mambo yao, yanakwenda yanakwisha. Na wakiamua kukuchafua bwana, huna mahali pa kutia guu. Wakiamua kukuchafua huna mahali pa kutia guu. Sasa Mungu anatueleza kwamba watu wa makri wapo. Ukikaa nao wanakueleza, wataanza alifu mpaka ya, mpaka wakufikishia jambo lako mahala ufurahi wewe mwenyewe. Na kweli ukiyatizama, subhanallah, mwingine shule hakwenda, darasa halijui, lakini wanakwenda wenye darasa zao kwenda akawafanyia mikakati. Jamani, wapo hawapo hao? Tunao. Sasa Mungu anasema waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'an, wale waliokuwa kabla yao walishai kufanya vitimbi na mikakati ya siri, lakini mfahamu kwamba mikakati yote ni ya Mungu bwana. Mungu ndiye anaishikilia, akiamua kwamba isiwe haiwi. Ndio maana hata wale waliofanya vitimbi vyote walivyofanya dhidi ya mitume na manabii, hatima yao ilikuwa ni kuangamia tu, kwa sababu Mungu ndiye anashikilia mipango yote. Aya ni nyingi, lakini nataja zile ambazo ni muhimu sana katika mambo yetu. Mungu anasema kumwambia mtume, idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokufanyia vitimbi wale waliokufuru, liyuthbituka, kwamba ili wakufunge, wakufunge we Muhammad, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji wako. Walikuwa na khiari, imma wakufunge wewe, kwa sababu tayari walishakufanyia vikwazo vya kijamii na vya kiuchumi, ukawepo katika shamba la Abi Talib kwa muda mrefu.
Walipanga wakufunge au wakuue au wakufukuze katika mji. Wayamkuruna, na wanafanya vitimbi. Wayamkurullah, na Mungu naye anaweka mikakati ya siri. Wallahu khairul makirin, lakini Mungu ndiyo mbora wa kufanya mikakati hiyo, mipango hiyo. Katika Suratul Anfal aya 30. Aya hii inamuhusu Nabii Musa alayhi salam, kisa chake, lakini inamuhusu Muhammad, inawahusu wote ambao wanasimamia haki, alafu pakaingia maibilisi wakataka wawatoe katika mstari. Nabii Musa aliweza kumwangusha Firauni katika wakati ambapo Firauni alikuwa amefikia kilele cha nguvu, na wale wanyonge ni anawaita shirdhimatun qalilun, watu wachache tu hawana nguvu. Tizama makri ya Mungu ilikuwaje jamaa. Musa anaua kila mtoto wa kiume anayezaliwa katika Bani Israili. Firaun afwan. Firaun anaua kila mtoto wa kiume anayezaliwa katika Bani Israili. Akizaliwa mtoto tu anauawa. Akizaliwa mtoto anauawa. Kwa ajili ya nini? Kulinda ufalme wake, kwa sababu ametafsiriwa ndoto kwamba atazaliwa kijana atakaye. Na walikuwa mwaka wanaua, mwaka wanaacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bani Israili ni watumishi wao, tukiua wote nani watatuhudumia? Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makri yake akamfanya yule ambaye anayemtafuta kwa kuua wengi kwamba atamlelea kwenye nyumba yake. Haya, kuna makri kama hiyo? Kuna makri kama hiyo jamaa? Kwamba yule unayetaka kumuua ukaua pengine mamia, pengine maelfu ili umuue yeye, unamlea nyumbani kwako mpaka anakuwa ni shababu kabisa, balagha ashuddahu, anakuwa ni kijana barobaro. Wewe ndio ulomtengeneza, na baadaye anamwambia alam nurabbika fina walida, sisi hatujakulea sisi kwetu eh. Na Mungu hakufanya hilo tu, subhanallah, bali akamfanya yule mama yake Musa aliyekuwa na woga na wasiwasi, mpaka ikabidi amuweke katika sanduku Musa, amuweke katika mto Naili apelekwe na maji, sio? Mungu anasemaje? Idh qalat li ukhtihi, aliposema mama yake Musa kumwambia dada yake Musa, kusihi, nenda fata athari la sanduku, nenda lifate tuone. Yani mama kamweka katika sanduku, lakini ana wasiwasi ataishia wapi huyu? Ajabu, itakuwaje amweke katika sanduku apelekwe na maji? Hana woga. Ndio Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Kwa hivyo tumempelekea ufunuo wahi katika daraja ya chini, ilhamun. Tumewahi kusoma kuhusu wahi eh? Ni ilhamu hii kwamba mlee, ukiwa na wasiwasi mtupe katika maji, sisi atakuwa mikononi mwetu, atarejea. Tizama makri ya Mungu. Qalat li ukhtihi, akamwambia dada yake Musa, qussihi, andama athari za sanduku hili. Fabasurat bihi an junbi au junubin la wahum la yash'urun, akaweza kumuona kwa pembeni, wao hawamuoni, na kasri ya Firauna iko pembezoni mwa maji, hawamuoni, anakwenda anafata athari ya nini, mpaka wakaokota sanduku. Firauna akaamrisha uwawe. Askari wa kupambana na Firauna wako ndani ya nyumba yake. Mke wake Asia anamwambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan wahum la yash'urun, usimuue bwana, pengine atatunufaisha huyu na tunaweza kumfanya ni mtoto wetu. Na walikuwa hawana mtoto, ibtizama, tukamfanya ni mtoto wetu, alafu wenyewe hawajui hata, kwa sababu tumemuokota. Yule binti ukhti yake na Musa akaja taratibu kama vile ni mpita njia pale, watu wamekaa, wale wasaidizi wa Firauni wanaitwa chawa siku hizi, wamekaa wamemzunguka pale, wanamshangaa mtoto, na binti naye akaingia katika grupu la kushangaa.
Kisha pale wanauliza sasa, ikiwa tutamchukua nani atamnyonyesha mtoto mdogo huyu? Binti anaingia anatoa mawazo, binti mpita njia, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun, je, nisikuonesheni familia ambayo inaweza kumlea vizuri na ikamwandaa vizuri huyu bila matatizo? Anatoa ushauri, faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqqun. Tukamrejesha kwa mama yake ili asipate kuhuzunika na ili aweze kuburudika macho yake kumuona mwanae, na ili ajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Kwa hivyo mama yake Musa alilipwa mshahara wa kumtunza mtoto wake. Subhanallah, aliishi kwa amani na mtoto kuliko mama wengine wa Bani Israeli, kwamba mtoto huyu ni wa mfalme, bwana mtunze, na malipo ni kiasi hiki, akawa huru kumlipa. Jamani, kuna kaidi zaidi ya hiyo? Kuna makri zaidi ya hiyo? Mungu akitoa visa hivi anataka kutuambia jamaa, mambo ndo hayo. We fanya utakavyofanya makri zako na hila na hadaa, lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falillahi almakru jamia, makri yote ni ya Mungu, mikakati ya siri yote ni ya nani? Ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtume aliyefukuzwa katika mji, wakataka wamuue, akaondoka alivyoondoka. Jamani, mtume hakurudi akatawala Maka. Alipoitawala Maka, jamaa silikuwa wakikimbia wakijificha kina Abu Sufyan, hawana pa kuweka mguu. Na kwa hikma za mtume watu wakiogopa kwamba Muhammad kaingia na jeshi lake kisha ichukua Maka, sisi hali yetu mvipi? Tutaweka wapi mguu? Abu Sufiani hana salama, wakubwa wa mji wote wamechapa mwendo. Mtume akataka wawe na amani, akamwambia man dakhala baita Abi Sufiani kana amina. Abu Sufiani ni mwoga, anakwenda mbio, akasikia tangazo kwamba mtume anasema atakayeingia nyumba ya Abu Sufiani atakuwa salama. Haya, Abu Sufiani atasikiaje? Ilibidi arudi chini aone kwamba hapa sasa niko salama na mimi lazima niwe Muislamu. Lakini akikana Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake na mtume, anatizama jamaa wakiingia maandamano yale, umma du. Jamani, ukiwa kiongozi alafu unaona wananchi wamejaa barabara zote, kila mkoa wamejaa, hali yako inakuwaje jamani? Unaona hata wanajeshi wameanza na wenyewe kuandamana. Firauna wa zama zile ni jamaa huyo, alipoona anamwambia Al-Abbasi, laqad asbaha mulku ibn akhika adhima, ufalme wa mtoto wa ndugu yako ushakuwa mkubwa. Akamwambia sio ufalme, innaha nubuwa bwana, sio ufalme, ni utume huu, ni unabii bwana. Lakini hikma za mtume alimpeleka namna ile kwamba sasa si haina maana kwamba ukishinda wewe Muislamu sasa ni kufanya visasi tu. Kwa hiyo mtume akawa rahimu namna ile, akhun karimun wa ibnu akhin karim. Mtume alikuwa anawauliza, mnadhani tutakufanyieni nini sasa nyie ambao mlitudhulumu? Anasema wewe bwana ni mtu mtukufu, mtoto wa mtukufu, akhun karim wa ibnu akhin karim, hatutarajii ila khairi kwako. Wanatumia fursa ya mtume kuwa ni mwema, na mtume kweli alikuwa akiwaachia. Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inatufunza. Kwa hivyo maneno ni mawili, lakini mimi nasema matatu yaliyotumika ndani ya Qur'ani: makr, kaid na khidaa, hada. Tumeelewana eh? Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, na yeye ndo anawahadaa. Manake kama mbinu ndio hiyo, Mungu anaitumia mbinu hiyo hiyo. Hizi ndugu zangu ni aya za Qur'an. Kwa bahati nzuri au mbaya, nikitizama neno kaid na makru katika kamusi zetu inaelezwa kwamba ni vitimbi. Yani kaid na makru wametafsiri kwamba Waswahili wameita ni vitimbi. Tafsiri za Ulamai wetu waliotafsiri Kiswahili maneno haya mawili yote wameita nini? Yote wameita vitimbi. Lakini maana ni kupanga mikakati ya siri ya nyuma ya pazia isiyokuwa wazi. Ndio maana nikasema hili tukilizungumza hivi tutizame dunia kwa ujumla, siasa ya dunia, uchumi wa dunia, utamaduni wa dunia, hila na makri zinazofanyika kimataifa. Tusitizame katika level ya mtu na mtu tu. Sio kama tuko pamoja. Tuliwahi kusema ukisema hasad ni kutamani ile neema aliyopewa mja na Mungu kwamba imtoke iwe ni ya kwako, utakuwa umefinya hasad ukifanya kwamba ni baina ya mtu na mtu tu, wakati ambapo kuna madola yana husda. Ikiwa dola fulani halitosheki na mali zake, linataka mali za wanyonge, nchi nyonge ziwe za kwao, kwa nini siitwe ni hasadi ya kimataifa? Ni hasadi hiyo, sababu inaingia chini ya uvungu wa neno hasad. Sijui kama tuko pamoja. Na ukisoma maana ya imperialism maana yake ni kuvuka mipaka yako, kufuata resources nje ya mipaka yako. Ndio maana imperialism. Tumeelewana? Hiyo ndio maana ya imperialism. Kama mtu hatosheki na resources zake, mali asili zake, mali za nchi yake, anataka apokonye na wengine kupitia ukoloni wa jana au ukoloni mamboleo wa leo, tunasema hii ni hasad katika level ya kimataifa, kwa sababu hasad ni kutamani neema ya mwenzako imtoke iwe ya kwako. Kwa hivyo mali ya Waafrika, ya Waarabu, ya Wahindi haipaswi iwe ni ya kwao, iwe ni ya watu wengine, ulimwengu wa kimagharibi. Hiyo ni hasad. Tuko pamoja? Ukija kuzungumza makri na kaidi za kimataifa, utaona mikakati inayofanyika kwa siri dhidi ya mataifa manyonge. Sasa maneno haya yametafsiriwa hivyo. Nataka kudokeza kidogo kwa wale wenye kujua Kiarabu. Ulimwengu wa kunyambulisha maneno ni mpana sana. Nimezoea kuita ni vichochoro, tukiingia ni kuliko vile vya ngarinaro, utapotea huko. Sasa ili tusiingie huko, tudokeze kidogo tu. Neno makri ukitaka kunyambulisha katika lugha ya Kiarabu, ile mim, kwa sababu kuna herufi tatu, kuna mim, kaf na ra. Tumeelewana eh? Makru, mim, kaf na ra. Ile mim hubeba katika lugha ya Kiarabu maana ya sehemu, mahali. Ile herufi mim huwa inabeba maana ya sehemu au mahali. Ukisema masjidun ni mahali pa kufanya ibada, pa kusujudi na kufanya ibada. Tumeelewana? Pameitwa hivyo kwa sababu sujudi ndio kima cha ibada, ndio kilele cha unyenyekevu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ile mimu katika masjidi inamaanisha mahali pa kufanya nini? Pasajida, kusujudu, kufanya ibada. Sio kusujudi tu, kwa sababu kusujudi ndio kilele cha unyenyekevu. Ukisema makhmar ni mahali pa kutengeneza khamr. Mimu ndio inatuashiria kwamba ni mahali. Tuko pamoja? Ukisema kwa mfano matbakh ni mahali pa kupika chakula, ile mim pale. Tumeelewana? Natizama maneno mengi ambayo yanaashiria mahali. Mim ndio kiashiria cha mahali. Tuko pamoja? Kwa hiyo tumeshaiona mim katika neno makri, inabaki kafu na ra. Karru. Karru katika lugha ya Kiarabu ni kinyume cha farru. Ndio maana Imamu Ali anaitwa karrarun ghairu farrar. Karru ni mahali ambapo mtu anakuwa imara, hakimbii, hasa mapambano. Kwa hiyo Imam Ali alikuwa karrar, thabit, imara, ana mikakati ya kupigana, hawezi kukimbia, kwa sababu kinyume chake ni kukimbia. Na karru ni ile hali ya watu waliokuwa katika vita kukaa pamoja wakapanga mikakati ya kupambana na upande wa pili wasikimbie. Tuko pamoja? Wapange mipango, wawe thabiti, wawe imara kuwashinda wengine. Ndio asli ya neno. Pakaunganishwa maneno mawili ikawa ni makru. Makru. Tumeelewana eh? Ile mimu inaonyesha mahali, Na hii karri inaonyesha ule udhibiti na mikakati ya kupigana, usikimbie, ikaitwa ni makrun. Kwa hiyo makru inahusiana na mapambano. Katika mikakati ya kupambana ni kama ilivyosema alharbu khidaa, vita ni hadaa, ni mikakati ya siri, ni mikakati ya kuwashinda wenzako kwa namna ambayo hawaijui, haiko wazi. Kwa hiyo Mungu anayo mikakati na ya kwake ni bora zaidi. Falillahi almakru jamia. Mpaka hapo tuko pamoja jamaa? Ndio asili ya hili neno makri. Nataka tuanze kutoa mifano ya neno kaid, lakini muda hauturuhusu. Nasoma tu aya alafu tumalize katika darsa yetu ijayo insha Allah tutaweza kuendelea hapa tulipokomea. Neno kaid zaidi ya maana 40 limetajwa ndani ya Qur'ani. Aya nyingine hata wewe umehifadhi, hata ambaye hakwenda hauza amehifadhi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, kwamba wanafanya wao vitimbi na mimi ninafanya mikakati ya siri pia. Mungu ndivyo anavyosema, wanafanya na mimi ninafanya. Na tukirejea katika taidi, mfumo namba 4, ina maana kwamba yule madhulumi Mungu humpa auni anapofanyiwa vile vitimbi. Tumesema ni ulimwengu haujafanyiwa utafiti, lakini inatosha tajiriba ya maisha kuangalia wale waliofanya waliishia wapi, kwamba dunia ingesoma. Sasa Mungu anasema, na mnakumbuka Bibi Zainab alayha salam katika hadhara ya Yazid ibn Muawiya alimwambiaje? Fakid kaidak wasa sayak. Alimwambia kid kaidak, fanya vitimbi vyako utakavyovifanya, kid kaidak. Lakini alimwambia nini? Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Nani? Bibi Zainab, kwa sababu anayajua haya kwamba mwenye vitimbi hawezi kusalimika. Yaani nasema aya hizi jamaa na kanuni hii, sio mimi mzungumzaji wala wewe msikilizaji aliyesalimika na mikakati ya Mungu iliyojificha, ikiwa atafanya mambo ya ovyo ovyo akadhulumu watu. Kusanya utakavyokusanya, ni mwanasiasa, dhulumu utakavyodhulumu, subiri kuanguka kwako. Na wanasema wanaosema yaumul madhlumi ala dhalimi, yaumul madhlumi ala dhalim ashad. Umeelewana eh? Siku ya aliyedhulumiwa na siku ya aliyedhulumu zinatofautiana. Ukimdhulumu unamdhuru, lakini ile siku yake sasa, kama tutakavyoona katika sunnatu tadawul itakuja baadaye, huwa ya yule aliyedhulumu ni mbaya zaidi kuliko ya yule aliyedhulumiwa. Hayo tuyaache inshallah, tutakuja kuizungumza katika sunna nyingine. Lakini ukijua hizi ni kanuni za Mungu, ishi kwa tahadhari na woga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingi za Qur'ani, nasoma, anasema innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Na ni katika aya za kufanya kinga hizi, innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Aya nyingine, qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Tunataka kumaliza darasa yetu ya leo kwa kusema hivi, tutaendelea kesho inshallah, kwamba sihiri yoyote ile Mungu kaita ni kaidi. Sihiri yoyote ile ni kaidi, ni vitimbi. Na Mungu anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi vyovyote atakavyokuja hatofaulu, atafaulu kidogo tu, lakini hatima sio nzuri kwa mchawi na kwa aliyekwenda kwa mchawi. Innama sanau kaidu sahirin, walichokifanya ni vitimbi vya mchawi tu. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Leo tukomee hapa. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in.
Walhamdulillahi rabbil alamin.